No, no. Tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiana na kuonyesha upendo wa Mungu. Mayatima wasiachwe nyuma, wenye huzuni wapate tumaini. With God we can do it.
Nikukaribisha tena mpenzi mtazamaji unaonitizama kwa mida kama na hizi. Mimi ni mtangazaji wako Cecil Kandolo ambaye kabisa nimekuletea kipindi chako kipendelevu, kipindi ambacho unaweza kutaka kukisikia, kipindi cha mtaani kwetu. Leo mnamo tariki 13 Julai mwaka wa 2026 tupo hapa GRC. Acha nikwambie kuwa kabisa ni kipindi ambacho kabisa utakwenda kujua mambo mengi sana, kinakufanya upate kujua mambo ya watu ambao wanaopita wakisumbuka kwenda kutafuta maisha. Na leo kabisa nimemwona mwanabibi ambaye kabisa yupo kwa mbali sana, nataka kabisa kumlalamikia au kumuita aje mwenyewe atakwenda kujieleza. Bibi, bibi, njoo njoo. Jambo bibi.
Jambo sana.
Kama nilivyokuambia kabisa ni kipindi ambacho kabisa kimekufanya upate kujua, ni kipindi cha mtaani kwetu. Na leo kabisa nimemwona mwanabibi, ndio maana nimemuita na nitakwenda kujieleza kabisa mambo kadhaa mwenyewe, nitakwenda kumswali mwenyewe. Bibi, unaitwa nani?
Mimi ndo Nagahimbi Cecily.
Nagahimbi Cecily, nakushukuru sana kwa sababu kwanza unamiliki jina langu. Basi kabisa kwa sababu umemiliki jina langu, naomba kwanza uniambie ulikuwa unatokea wapi?
Mie tulitoka kwa mafuniko kule chini ya mlongo kwenye mafuniko ilifunikaga manyumba zote zikaanguka.
Ulikuwa unaenda kufanya kitu gani kule?
Kule njo kwenye tulikuwa tunaikala.
Mlikuwa mnakaa na wakina nani?
Tulikuwa tunaikala na bwana wangu alifarikiaka kule, nikabakia kungambo ya watoto.
Ngambo watoto ni wapi? Kwa sababu nakuona hapo kwa mtaani.
Nilikuwa naikala kungambo ya watoto na ule mtoto naye aliisha chiendea naye Burundi.
Burundi kwa nani afu akakuacha wewe? Kwa sababu naona bado ni mzee kabisa eh?
Niliona sitaweza kule. Njo nikakimbilia hapa kumabashi kukwenda kukutana nyumba ya mwenzetu mwenyewe aliendaka naye Burundi akaacha mo watoto. Wale watoto ndio wenyewe tuko nao mule mnyumba.
Na tumekusikia kabisa umekwenda kujifafanulia. Tuambie kwanza maisha yako sasa yapo namna gani? Yaani maisha ya zamani yalikuwa namna gani na maisha ya sasa yako namna gani?
Maisha yangu inakuwa ya kuhangaika basi. Sina msaada ya kujisaidia, sina hata kazi ya uchuruzi hakuna. Naikala ovyo ovyo tu. Bati ya Mungu ndio wenyewe biko wananitupia kidogo na mimi nahikula. Na kuvala wananitupia ya nguo na hivala. Sina hata tamu namna ya kujisaidia.
Bibi, tumekusikia na tumekuelewa, na leo naona kabisa mavazi tayari naona yameshaanza kabisa kusambuka, yani mavazi naona kuwa kabisa yameisha, naona kabisa yanakosa na sabuni ya kutaka kuyaoshea. Je, unakosa sabuni?
Niko nakosa vyote, hata sabuni sina, hata ya kukula sina, hata kihabunga sina nayo mnyumba. Niko nasaidiwa na ya chakula kusahani kwa wenyewe bananikufa huruma bananipatia.
Na ni wakina nani ambao wanakupatia msaada au kupatia chakula, kupea chakula, na ni kina nani ambaye anakuhifadhi kwake ambako unalalia kwa sasa?
Kwenye mimi nalalia kwa mwenzetu mmoja simfamie jina. Yeye aliachaga mtoto wake mule, na ule mtoto yake wakati wa presida wa umu walionaka sina nafasi ya kuikala, njo wakaniambia ingia na ule mtoto mule, njo vile niko.
Na unaweza kuambia kipi watu wa With God We Can Do It TV ambao wanaotutizama kwa mida kama na hizi? Unaweza kuambia wakupee nini au wakupe kama vile nini msaada ambayo inaweza kabisa kukufanya tena upate kuwa kijana, kwa sababu ukiwa mzee na unaweza kuwa tena kijana, kwa sababu pesa ndio kila kitu.
Banipatie mtai na mie ya lufaranga kusudi hapa kwenye niko nilikuwa natwala isaki ya makala nichuruze na nipate msaada ya kula na nipate msaada ya kuvala.
Tuambie bibi, ni changamoto gani ambazo unazozipitia kipindi chote kile cha nyuma ambapo mume wako alikuwa ameshafariki? Ni changamoto gani au ni magumu gani ambayo unayoyapitia kwa sasa?
Mimi nilipitia magumu ya kuteseka ba mama. Mimi nilikuwa na bwana alikuwa anapenda pombe ya kukuwa nataka kunipatia mzuri. Wakati nilikuwa mchingani na ya nguvu, nikakuwa naenda na natafuta namna ya kutumikiana na kulima wa mashamba, ndio nilikuwaka napata ya kulisha watoto na watoto wakakomala. Bwana alifariki, hakuna kitu, hakuna ndani ndugu yao mwenyewe ananiangalia kawa anaangalia wale watoto. Wale watoto waliolewa na wanabeba mabunyumba mbaya wa bwana yao, nao wanasumbua, hakuna kitu. Mbele saa hii niko nahangaika, maana yake hakuna gizi ya kujisaidia na hakuna gizi watoto wanisaidie. Juu na wanakosa namna ya makao.
Bibi amekwenda kujieleza mengi zaidi kabisa. Amesema kuwa kwa sasa hana msaada wote, na kama vile kabisa mnavyoona hali yake jinsi ilivyo, maisha yamekuwa ni magumu jamani. Ikiwa bado tuna moyo wa upendo, tuna moyo wa kupenda wengine watu, tuna moyo wa kuinua wengine watu, kwa sababu wanasema kuwa bibi bila wewe wewe haupo, na bibi bila wewe naye hayupo, lakini kabisa unaweza ukamsaidia na ile angalau ambayo Mungu anaweza akakubarikia na ukamsaidia naye bibi apate kuwa bibi kijana kwa sasa, kwa sababu ana nguvu bado, anaweza kutumika na anaweza kufanya kazi, na kama vile kabisa amesema kuwa akipata msaada anaweza kabisa akafanya kazi ya kununua mkaa, yani akanunua mkaa na kupata kabisa kuchuuza kama ni soko aidha hapo ambako anapoishi, ili kujiendeleshea maisha yake mwenyewe. Basi bibi, nitakwenda kumswali swali langu la mwisho na nitakwenda kulijibu. Bibi, unaweza kuambia sasa kipi kwa watu ambao wanaokutizama sasa hivi kwa shani ya With God We Can Do It TV? Unaweza kuambia kipi, unahitaji nini kutoka kwao?
Mimi ninahitaji anipatie msaada wa faranga kama na ya bunga, kusudi ile bunga nipate bwamboga wa kulia, nipate na faranga lwa kuchuruza.
Eh bien, mpenzi mtazamaji kabisa, kama vile nilikuambia kabisa, ni kipindi chako kipendelevu cha mtaani kwetu ambacho kinakupatiaga fursa ya kupata kujua mambo mengi ambayo yanayotembea au namna gani watu wanavyoishi hapa jijini Uvira, na mmekwenda kusikia kabisa bibi amejieleza mengi zaidi kuwa anahitaji msaada wapate kumpatia pesa ili apate kuendesha maisha yake mwenyewe bila msaada wowote ule, yani anawategemea nyinyi, msimwangushe jamani. Mtangazaji wako mimi ni Cecil Kandolo, acha nikwambie kwa herini, tuonane siku nyingine, na usisahau pia kulike, kusubscribe na kucomment pia, ili upate kuwa wa kwanza kupata kabisa vitu ambavyo vinapatikana katika With God We Can Do It TV. Na nyuma kamera alikuwa ni Elfas Kennedy Kibenge.
Oh, no, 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 no. Tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiana na kuonyesha upendo wa Mungu. Mayatima wasiachwe nyuma, wenye huzuni wapate tumaini. With God